فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nilikwenda kwa mwenye duka nikakopa kitu dukani, na yeye aliniamini hali ya kuwa simjui wala hatujuani. Nilipokwenda kwa ajili ya kumlipa pesa ambayo ananidai, nikakuta mtu huyo hayupo na duka limeshahamishwa na wala sina mawasiliano nayo. Je, nifanye nini? Aljawab, ad-dainu fi al-asli yajibu qada'uhu ma lam yatanazal anhu sahibuhu, ay sahibu al-haq. Jawabu ni kwamba deni asli yake katika hukmu ni kwamba inalazimika kulipwa, inalazimika kulilipa deni hilo, midhali tu yule mwenyewe hajasamehe deni hilo, na hiyo ni sehemu katika amana, na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kutimiza na kutekeleza amana, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, waumini waliokuwa bora waliofaulu ni wale ambao amana zao na ahadi zao wanatekeleza, na deni ni amana na ahadi. Kwa hivyo, kwa kuwa umekwenda kulipa lakini muhusika wa ile haki hayupo, duka limehamishwa na mawasiliano hakuna, alkhutwatu athaniya ba'da hadhihi hiya an tas'ala anhu hatta tatayaqana adama wujudi man ya'rifu. Hatua ya pili ni kwamba ujitahidi katika hali ya kuwa mwenye kumuulizia huyo mtu, ulizia watu aina mbalimbali kwa muda mpaka upate yakini kwamba huyo mtu hapatikani tena au hakuna anayemjua. Walkhutwatu thalitha, hatua ya tatu, an tasala an aqribaihi, ni kuulizia kuhusu jamaa zake wa karibu, ikiwa kuna ndugu zake mathalan, wazazi wake au watu wanaohusika naye katika jamaa zake wa karibu. Fa in urifu, ikiwa watajulikana, wajaba alaika iswalu dhalika alhaqi ilaihim, inakulazimikia kuwawasilishia ile haki hao jamaa zake wa karibu kwa njia ambayo inawezekana na ambayo itakuwa haina uzito na ugumu kutekelezeka, kwa sababu hao jamaa zake ni sehemu katika yeye na wao ndio wenye haki ya huyo mtu. Hata kama itakuwa yule mtu ameshafariki, basi wao ni sehemu katika wanaostahiki sehemu katika mali yake huyo ndugu aliyekukopesha. Alkhutwatu alakhira, hatua nyingine, ikiwa haikupatikana yote hayo, fa innahu yajibu alayka tafriqatu qimati dhalika ad-daini bitawzi'ihi au bitawzi'iha ala alfuqara'i walmasakin biniyati tabri'ati dhimmati watasadduqi an sahibi dhalika alhaqi. Hatua ya mwisho, ikiwa imeshindikana njia zote hizo, basi itakulazimu thamani ya lile deni uitoe kuigawa kwa mafakiri na masikini kwa nia ya kuondosha dhima, dhamana ya deni, na kuwa ni sadaka kwa yule mwenye haki hiyo. Hapo itakuwa tayari imeshatimia kutekeleza wajibu wako. Na kanuni katika hiyo au katika hayo ni kwamba mali ambayo mwenyewe hajulikani au hapatikani, basi mafakiri ndiyo wenye haki na mali hiyo. Kanuni hiyo kwa Kiarabu inasema kwamba almalu alladhi laysa lahu rabbun falfuqarau aula bihi, mali isiyokuwa na mwenyewe basi mafakiri ndiyo wenye haki nayo, na hiyo imeshakuwa haina mwenyewe baada ya hatua zile zote. Kwa hivyo ifanyie hayo, itakuwa tena dhima huna. Wallahu ta'ala a'lam.